To know my word, you will receive the truth. Number two, there is life in the word. There is life in the word. Bwana Yesu asifiwe. That's why when Ezekiel is being told by God, prophesy to these dry bones, God was using the power of his Rhema word to enter into a dead thing. When a dead thing is dead, it needs revival. And revival is in the word of God. I declare to somebody in the name of Jesus, your business will be revived. Your marriage will be revived. And God will revive your spiritual matters. Why? Because there is revival in the word. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ongea na jirani yako mwambie there is revival in the word. There is revival in the word. And also the word of God is our way. Sema our way. We cannot find any way out of the word. Psalms 119. Psalms 119 verses 105. It is our way. Na Yesu amesema tayari hapa ya kwamba he is the truth, the way and life. Bwana asifiwe. The truth, the way and life. Hallelujah. And the Bible says here in verse number 32, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Sema make you free. Yani in other words, the truth will create you. Hallelujah. Because it will do what? It will make you free. Now, we have two things here. The devil, according to John 8 verse number 32, tukiendelea mbele, he is a liar. Sema a liar. Who is a liar? And he is the father of all liars. Hebu angalia jirani yako pole pole, mwambie angalia pole pole. Hapo umesikia kweli? He is the father of all liars. Now, what can make me to qualify to become a son of the devil? Hello? Am I speaking to somebody here? The devil, from the beginning, the truth has never abode in him. He has never spoken the truth. Hello? That's why niliwaambia when Jesus was teaching the disciples even to cast out demons, yeye peke yake tu ndiye aliuliza demon ile ya kwanza ile, who are you? Ikamwambia yeye ni nani? Ikasema mimi ni Legion. Yaani watu wako zaidi ya 7,000 na anasema mimi ni Legion. Kama hauna ufunuo ungekuwa umepata the true message ama the true result yenye ulikuwa unatafuta kweli. Na tangu siku hiyo Yesu akaambia wanafunzi wake in Matthew 16 verse 15 to 18, mkienda cast them in which name? The name of Jesus. Cast them in the name of Jesus. He never said ask them their names. Hebu angalia jirani yako mwambie, enda ulizana na mapepo majina. Ulitumwa na nani? Na unaitwa nani? Unataka kujua jina la pepo ufanyie nini? You need to understand, Jesus just said cast them. Why? Because 1,000 demons, if you begin to ask each demon the name of each demon, utamaliza kukemea mapepo 6,000 siku gani? Legion 6,000. Hello. 6,000 demons. Nianze kwa hii service ya leo, nitamaliza kwa service gani? Kila demon niambie jina ndio sasa. When will I finish these demons? Wewe ni nani? Niambie jina. Na ulitumwa na nani? Na unatakaje? Cast them in my name. The knowledge that we receive in the word. Bible inasema, and by knowing the truth. Sijui kama kuna mtu ananipata hapa. By knowing the truth. Afadhali tuwafundishe ukweli, msiibiwe. Guza jirani yako mwambie usiibiwe. Hautaibiwa hii round. By knowing the truth, the truth shall make you free. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuambiwa ya kwamba enda kunywa hii asubuhi, kunywa mchana, enda fanya hivi, jipake hii.
Nataka nikutangazie kuanzia leo, kile kinatesa maisha yako hakihitaji ujipake mafuta, hakihitaji anointing oil, inahitaji mwenye mafuta. Jina lake ni Yesu Kristo. Akishuka ndani yako anasema ya kwamba he will make you free. Hallelujah. Angalia jirani yako mwambie, ndio maana watu wanakemewa mapepo tena next Sunday. Yeye mmoja tena. Zungumza na mtu, usiogope. Mwambie kwa nini ukemewe pepo leo tena next Sunday tukemee ndani yako pepo. Leo hatutakemea pepo. Know the truth. The truth shall make you free. Am I speaking to somebody here? Hata biashara yako hauhitaji mitishamba jamani. Natangazia mtu aliye ndani ya Kristo Yesu, hata kama wale walianzisha pale walianguka, wewe haujawahi anzisha. Wewe weka hapo na jina la Yesu and you shall succeed in the name of Jesus. Why? Because the Bible says whatever God begins. Kile kilianzishwa na mzizi, mzizi kile najua mzizi inaoza. Ikioza business imeanguka. Hallelujah. Kama ilianziwa kwa damu ya kuku inanuka, inaharibika. Damu ya Yesu Kristo peke yake ina mamlaka ya kuweka vilivyotekwa nyara huru. Hallelujah. Patia mtu high five ya siku hizi hiyo, ya siku hizi.